Leo nianze kuona kibali mbele za Mungu. Nakubali kusamehe walionikosea, watesi wangu. Moyo wangu utabeba watu, moyo wangu utabeba upendo, moyo wangu utabeba utu wema, moyo wangu utabeba uvumilivu, utabeba uaminifu, utabeba upendo, au utabeba chuki. Maana chuki ina adhabu na chuki itaadhibiwa, maana chuki inatoka kwa shetani, haitoki kwa Mungu aliye hai. Mara ngapi umekuwa na chuki na umeenda kutoa sadaka zako msikitini na kanisani na ukajidhani unapata thawabu? Kuna watu wanapokwenda kutoa sadaka kwenye madhabahu huwa wanakwenda kuchukua laana badala ya baraka. Usijidanganye, unatoa sadaka wakati mwingine unapata baraka. Kuna watu wanaenda kutoa sadaka, Mungu anawakataa wao, anawakataa, anaikataa na sadaka yao. Hiyo iko namna hiyo, na huyo kuna watu wanapokwenda kutoa sadaka kwenye msikiti au kwenye kanisa, Mungu anawakataa wao, anaikataa na sadaka yao, kama alivyomkataa Kaini na sadaka yake, kwa sababu ya chuki ambayo imeendelea kuwa ndani ya Kaini. Hakutufanya vema, hakuamua vema baada ya yale yaliyotokea. Mungu anatamani nini kwako? Anatamani uache kubeba chuki, ile shina la uchungu lisikae ndani ya moyo wako. Hakikisha hilo halidumu ndani ya moyo wako. Uchungu, uchungu usiwe na nguvu ndani yako. Asubuhi ya leo ninayo kila sababu ya kumwomba Mungu afanye jambo kwa ajili yako.